Chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi kwetu, chapa kazi na umahiri.
Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2017 ilikuwa ni maadhimisho ya Malkia wa Nguvu, na tumeona baadhi ya wanawake wameweza kupata tuzo kutokana na kazi zao wameweza kuzifanya na zimeweza kuonekana katika jamii. Nimefanya mahojiano na wajasiriamali wa mkoa wa Iringa kuhusiana na tuzo hizo, zimewa inspire vipi, wamejiandaaje mwakani kuingia katika kinyang'anyiro hicho?
Ninakutana na changamoto nyingi kwa sababu hiyo ni kazi ambayo ipo na ni watu wengi wanafanya, na ukiangalia sasa hivi wadada wengi wamekuwa wanakimbilia sana kwenye saluni na nini, kwa hivyo najitahidi kufanya kuwa mbunifu siku kwa siku, angalau kuweza kupanda list na mimi siku moja ifike pale. Swala kubwa moja kwa moja hapo ni kutokata tamaa, waendelee kuthubutu na kuthubutu, kwa sababu watakutana na changamoto, na changamoto katika kazi kama hizi ni kawaida, lazima watakutana nazo, kwa wajifunze kukabiliana nazo na kuzipiga teke, waende mbele basi.
Kwa inspired sana sana sana, kwa sababu nilikuwa ninaogopaga kufanya vitu kama hivyo. Nilikuwa nishaanzaga kufanya vitu kama hivyo, ila yani ile kama navunjika moyo nafanya, then nakuwa disappointed, then nafanya naacha. Ila sasa hivi kwa kweli nimeanza, nahisi nimepata akili zaidi na ule uoga umeondoka.
Kwanza nawashauri wanapoamua kuingia kwenye ujasiriamali, yani waingie kwa nguvu zote, waseme wanajaribu, yani waingie moja kwa moja kuwa wao wanaweza, na alafu wasiwe watu wa kukata tamaa, kwa sababu unapokata tamaa moja kwa moja kile kitu huwezi kukifanya kwa ufanisi. Inatakiwa kusonga mbele na kuangalia fursa mbalimbali, kuangalia watu tofauti tofauti wamefanya kile kitu ambacho nataka kukifanya wewe kwa namna gani, na wewe ukifanye kwa namna gani.